بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifika قول المصنف رحمه الله، قال: ولكن إذا أقبلت على الله وأصغيت إلى حججه وبيناته فلا تخف ولا تحزن إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Haya maneno الإمام المجدد رحمه الله ameyataja baada ya kusema: idha arafta dhalika وعرفت أن الطريق إلى الله تعالى لا بد له من أعداء قاعدين عليه أهل فصاحة وعلم وحجج، فالواجب عليك أن تعلم من دين الله ما يصير سلاحا تقاتل به هؤلاء الشياطين الذين قال إمامهم ومقدمهم لربك عز وجل: لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Kwa njia inayokufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala imejaa maadui wanaojaribu kuwaondoa watu katika hii njia iliyonyooka. Du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, hao walinganizi katika milango ya jahannam, yoyote atakayewaitikia na kuwafuata watamsukuma motoni. Hao maadui si watu wajinga, ni watu wana elimu na wana ufasaha. Wakizungumza kwa yule asiyekuwa na elimu aweza kukaa chini akasikiliza, lakini ili uweze kujinasua kutokamana na watu hawa ni lazima Muislamu uwe utajiandaa na silaha, silaha ya ilmu. Lazima ujue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ambacho kitakuwezesha wewe biidhnillahi ta'ala kuweza kuhifadhi dini yako isije ukatiwa katika upotofu. Na ndio hapa akasema, walakin idha aqbalta ala Allah, lakini ukielekea kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa asghaita ila hujajihi, ila hujaji Allah wa bayinatihi, ukasikiliza kwa makini na kuzingatia hujja alizozitoa Allah subhanahu wa ta'ala na ubainifu aliyoweka katika kitabu chake, fala takhaf wala tahzan, basi usiwe na hofu wala huzuni. Inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu. Yatakaofahamu kuwa Quran imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kubainisha tauhid na kuelekeza watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuikanusha shirki. Haiwezekani ule ushirikina unaofanya watu Wakapata dalili katika Quran, haiwezekani. Bali Qur'ani yawafichua washirikina, yawafichua kufaru. Kwa maadamu wazifahamu hizi hujja katika kitabu cha Allah, basi usiogope wala usiwe na huzuni biidhnillahi ta'ala. Hakuna yeyote katika watu wa batil aweza kusimama mbele yako maadamu una hujja ulizozipata katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: كما قال الله سبحانه وتعالى: فقاتلوا أولياء الشيطان، وبيين فيتا موالي وشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فهم مهما كان عندهم من القوة الكلامية والجدال والبراعة في المنطق والفصاحة، إلا أنهم ليسوا على حق، وأنت على حق ما دمت متمسكا بالكتاب والسنة وفهمت الكتاب والسنة فاطمئن فإنهم لن يضروك أبدا. Maneno mazuri sana. Kwa vile watakavyokuwa watu wa batil na nguvu katika kuzungumza kwao, katika ilmu ya falsafa na mantiq na ufasaha wanaozungumza nao, isipokuwa atakaofahamu kitu kimoja: hawa watu hawako katika haki, na haiwezekani haki kushindwa na batil. Haki siku zote itakuwa juu. Kwa hivyo jua kuwa hawako katika haki na wewe umesimamia katika haki maadamu umeshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafahamu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na moyo wako upate utulivu, kwani hawa hawawezi kukudhuru wewe na chochote abadan, vile watakavyofanya. Vile watakavyofanya vitimbi vyao dhaifu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani dhaifu kabisa. Hata ule uongo ambao wao huupanga haupangiki, sababu urongo pia wasema Waswahili wa kwetu wasema wataka timing, yani jua kudanganya. Nitawapa mfano wa karibuni. Kuna klipu ya enea sana ya watu wa tariqa wako kwenye kaburi. Kaburi kubwa limejengwa kama kibanda hivi, jengo kubwa likatiwa matambara na nini. Kisha mmoja azungumza, sijui ni jamaa wa wapi yule, lakini naona kila mtu antumia, angoja tuzungumze, sio haya tuwaambie hivi. Jamaa asema yeye ashakwenda haji lakini hajawahi kwenda umra, tamani. Mwanzo shekhe aliyekwenda haji kwani afanye umra? Hebu waelewa vipi dini wewe? Ukienda haji sio fanya umra. Sasa utasemaje mimi nishakwenda haji lakini sijakwenda umra? Sasa ulifanya haji ipi wewe? Kama ulikwenda Makka kule ulifanya umra mwanzo, sio? Kisha ndio ukafanya haji. Labda hiyo ulifanya ifrad wewe haji yako, lakini wao watu wanaotoka huko kenda kule wafanya haji tamattu. Kwa mwanzo wafanya umra kisha wafanya hija. Yalla tuchukulie asema hajakwenda haji, ashakwenda haji lakini umra hajakwenda, tamani kwenye mwezi wa Ramadhani kwenda zake umra, lakini hana kitu. Kwa akaenda kwenye lile kaburi lile. Sasa huyu elekeza watu katika kufanya nini? Kuomba maiti, lakini si kwa dalili. Sikilizeni vizuri, ndio nawaambia ukijua kitabu na sunna huwezi kutikiswa. Si kwa dalili, kwa tajruba, yani experience. Nikuja hapa nikafanya nyuradi zangu, nikaomba, nikamwambia huyu bwana, mimi wajua rafiki yako, yani yule maiti aliziko pale. Basi akamwambia kuwa mimi sijakwenda umra na tamani, yani bimaana yule ndio atampa nini? Atampa safari ya umra.
Maiti atakupa wewe safari ya umra. Almuhim, akitoka pale akaenda mahali amealikwa iftari, mara tu ampata mtu amwambia wataka kwenda umra. Dua yangu inkubaliwa bana, si kumwomba Allah, kumwomba maiti, dua inkubaliwa. Na'udhu billahi min ad-dhalal. Yani hapa sasa haikuelekezwa kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa yule bwana mkubwa, sio? Hii ni katika vile visa vya tungwa katika kuwapelekea watu kwenda kuabudu makaburi. Huyu mtu alingania watu katika shirkun akbar. Sasa katika kuzungumza kwake akasifu yeye kuwa kwa mara ya kwanza akapanda Saudi Airlines, na hiyo ndege waijua wewe vile ilivyo ghali na nini na vile nzuri. Tukatoka usiku tukatua wapi? Ethiopia. Hebu niulize swali, nyinyi mnaosafiri safiri, Saudi Airlines yatua Ethiopia? Sijui, labda iliharibika juu ya hewa, yatua wakati mwingine. Sema jamaa akatua Ethiopia, akalala kwenye ndege, akafika. Ile safari sijui ilichukua ufupi kiasi gani, maana akasema walilala kwenye ndege, wakalala kwenye basi Madina, hawakulala hata Madina wala Makka pia, akafanya wakarudi zao. Du, ukiangalia ile safari ilivyokwenda hivi, yale masaa ukihesabu hayaingiani, lakini inawezekana kuwa kweli safiri akabadilisha badilisha yale maneno ili kuonekana kuwa kuna karama kubwa imetokea kupitia nani? Sahibna, yule maiti pale alimwambia. So ukisikiliza maneno kama ya mtu kama huyu, hayana ndani yake qala Allahu wala qala rasuluhu, mwanzo mpaka mwisho. Lakini angalia hiki kisa kikieleza mtu, kwa mtu ambaye awasikiliza wale moja kwa moja, akipatwa na shida atakimbilia wapi? Akimbilia kwenye nini? Kwenye lile kaburi, aona kuwa pale nitapata kile ninachokihitaji. Lakini kumbe aelekezwa katika nini? Katika shirki. Lakini kwa yule ambaye hataweza kuwa ni ami, wafahamu, pale pale atamkosoa kuwa safari hiyo aliyokujalia ni Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni huyu maiti ulipomuomba. Kwa watuelekeza katika kumuomba nani? Tumuombe Allah ambaye ni mweza wa kila kitu, au tuombe maiti? Kwa tukipatwa na shida tukimbilie kwenye makaburi. Sasa uona visa kama hivi ni vingi vyatungwa, au yaweza kuwa ni ukweli Allah amekadiria kuwa liwe hivyo ili iwe ni mtihani kwake yeye, azidi kuingia na kutokomea kule, nuwallihi ma tawalla, kule na kuelekea elekezo huko huko. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari lile jambo amelikadiria kuwa litakuwa vile. Jamaa akaona kuwa hii ni kwa sababu ya kumuomba fulani, lakini kumbe ilikuwa lishakadiriwa tu, ikawa ni sababu ya mtu kuzidi kupotea. Wallahu almusta'an. Kwa safari bwana ikawa kwa kuomba maiti. Sasa kwa visa kama hivi ndio hawa mabwana huweza wakawatia watu katika mitego yao ya kuelekeza katika kuomba amwat, waliyadhu billah. Qala wa anta ala haqqin ma dumta mutamassikan bilkitabi was sunnah وفهمت الكتاب والسنة فاطمئن فإنهم لن يضروك أبدا إن كيد الشيطان كان ضعيفا. لكن هذا يحتاج إلى الرجوع إلى الكتاب والسنة، فإنك بذلك لا تخاف مهما كان معهم من الحجج والكتب لأنها سراب. أسمى الشيخ الفوزان، lakini hili lahitaji kurudi katika Quran na Sunna ili uweze kuzirudi zile hujaj unazitoa shubuhat. Yahitaji kwako wewe usome, urudi katika Quran na Sunna. Kwa kufanya hivyo utakuwa huogopi, maadamu una silaha ya Quran na Sunna, huogopi kile unachokuwa nacho katika Hoja tata na vitabu walivyonavyo, kwani ni sarab. Sarab, na siku mtu ananiambia Kiswahili ile mirage, ukiangalia kwa mbali wakati wa jua unaona kama kuna maji, kumbe hakuna maji. Ile si magazi, sijui magazita, sijui vitu gani vile. Inaitwaje Kiswahili? Usama siku moja tutajia Usama Zumbe kwa wapi? Ha? Hayuko hapo. Ha, yaitwaje? Ama si wewe? Mzee Hussein, yaitwaje ile mirage? Ushajua nazungumzia nini? Ukasimama hivi kwenye jua kali, kwa mbali unaona kama kuna maji lakini si maji. Kiingereza huita mirage. Kiswahili nafikiri mshanielewa nazungumza nini. Mazigazi sijui manini vituko gani hivi. Jina hivi gumu gumu hivi. Ambaye wajua atatusaidia nao. Semaje bana? Yaitwaje? Magazi. Mazigazi. Nakumbuka ile neno hizo. Mazigazi. Mazigazi yadanganya. Ukiwa mbali wewe waona kama kuna maji pale. Lakini kila ukisonga yale maji yafanya nini? Yasonga mbele, ufiki. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Allah amepiga mfano huu wa amali za wale makafiri, a'maluhum kasarab. Nasema amali za makafiri ni kama sarab. Sarab ndio mazigazi. Yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, mwenye kiu adhania ni maji yale. Hatta idha ja'ahu, mpaka akifikia pale, lam yajidhu shay'a, aona kumbe hakuna chochote. Wawajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Kapiga mfano wa amali za kufar namna hii, kuwa hawapati chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hoja zao hawa ni kama mfano huo, si chochote kumbe. Wallahi saa nyingine waweza kumwona mtu, sasa hii itakuwaje, wantoa shubha hii kubwa sana, akija kijua jawabu lake mtu yacheka, kumbe bwana hata si hoja. Ndio hivyo hivyo, kasarab. Kama qala shair, hujajun tahafata kazujaji takhaluha haqqan wa kullu minha kasirun maksur. Ona hoja zavunjika na kuporomoka kama mfano wa vigai, ukivitizama waona kama ni haki walichokizungumza, lakini yote ni batil na shubuhat ambazo zavunjika vunjika zikisimama mbele ya haki, hazisimami. Kuna kitabu kizuri sana, naomba wanafunzi tafuta kitabu hiko, nunua, au kipo katika mitandao, chaitwa Hadhihi Mafahimuna, Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, waziri wa awqaf wa mamlaka. Alikiandika kitabu mwaka 1405 nafikiri, yani tuzungumzia takriban miaka 40 iliyopita takriban. Akimrudi Al-Maliki ambaye aliandika kitabu Mafahim Yajibu an Tusahhah, pale ndani akajaza shubuhat kuhusu kuomba maiti na kuabudu makaburi. Na wakati ule Sheikh Saleh Ali Sheikh alikuwa kijana mdogo sana, kijana mdogo, tuzungumzia takriban miaka 40 iliyopita, na yeye sasa hivi afiki miaka 70. Kwa alikuwa kijana mdogo sana, jazahullahu khairan wakati ule. Sasa ni mwanachuoni mkubwa Sheikh Saleh Ali Sheikh maarufu katika wanaovyuoni wakubwa wa mamlaka, bali ni waziri katika wizara ya Awqaf. Akaandika kitabu Hadhihi Mafahimuna. Nenda katafuta kile kitabu kisome, kisome mwanzo hadi mwisho. Ukikimaliza baada ya kila miezi miwili mitatu, ukiweza soma mwanzo mpaka mwisho. Minna hakika takriban hoja zao hawa haziondoki katika zile hoja zilizotajwa pale, yani zile shubuhati na majawabu yale ukiyasoma utajua hawa watu namna gani wanaofanya talbis kwa watu. Alafu hakuna jipya, nawaambieni, ukiyajua yale majawabu hakuna jipya ambalo hawa watu wajanalo.
Ni yale yale ambao wamearithi kwa wale wa kabla yao, washajibiwa lakini bado wataendelea. Yani mtu akaambia hadithi ni maudhu, kesho ataitoa, asiseme maudhu, audanganye watu tu kwa hata Mtume salama anasema kadha, na hadithi haikuthubutu kwa Mtume salama. Mpaka wakati mwingine unaweza kumwona mtu azungumza ukajiuliza, huyu mtu ataka kusema hajui ama afanya kusudi? Ni kweli hajui kuwa hili jambo halijathubutu ama awafanyia watu kusudi? Lakini ukichunguza utakuta kuwa mtu afanya kusudi kuwapoteza watu. Wallahu almusta'an. Fasarabu yazulu kadhalika hadhihi alhujaj idha tala'at 'alayha shamsu alquran wa bayinatu alquran zala hadha adh-dhabab alladhi ma'ahum. Dhabab Kiingereza huita mist, Kiswahili pia sijui yaitwa nini. Kiswahili changu very poor, ndio hivyo hivyo tusukumana. Unajua mist, kukiwa na barafu alafu uona kama ule moshi moshi ule, unaona ule moshi ule, sio itwa mist ule. Kiswahili muhitaji jamani, saidieni. Ukifungua freezer hivi, si watu wa moshi hivi, ama ukiwa kwenye baridi utaona ule moshi utokea. Ha? Si mvuke bana, mvuke kwenye barafu. Ha? Ukungu, waitwa ukungu. Mimi najua ukungu ntunda. Haya, ukungu wasema. Kama ni hivyo basi ndio hiyo ukungu. Ule ukungu ule, unaona ule ukungu. Kule Yaman nakumbuka tukisoma wakati wa baridi, ile baridi ikishtadi yaweza kutokea kama siku tatu huoni mbele wakati wa mchana. Huoni kitu kule mbele, yani namna kunavyokuwa na kama moshi hivi wa baridi. Lakini jua likipiga ule moshi wa baridi, huo ukungu wafanya nini? Wapotea. Basi ndio mfano wa shubuhati kwa hivyo. Yani ukiona una kama uko, lakini likipiga jua la dalili na bayinat na Quran, moja kwa moja pote. Huu ni mfano yani utaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Asema zala hadha ad-dabab alladhi ma'ahum wa hadhihi sunnatullah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio sunna ya Allah, ndio njia Allah ameiweka katika huu ulimwengu. Qala ta'ala bal naqdhifu bilhaqqi 'ala al-batil, twaitupa haki kwenye batil, fayadmaghuhu, tahamaki imevunjika vunjika ile batil, faidha huwa zahiq, hiyo ishaondoka. Walakumul wailu mimma tasifun. Wa qala ta'ala qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi 'allamul ghuyub. Ile haki yakitupa ya hujja moja kwa moja ile batil yaporomoka. Qadhaifu alhaqi tudammiru albatila mahma kan, kwa makombora yale ya haki yakitupwa ile batili itaanguka vile itakavyokuwa, hata awe nani amesimama katika batil. Wejua hivyo. Wallahi usimtishie mtu na chochote maadamu uko kwenye batil. Usifanye ubabe na wewe uko kwenye batil. Huwezi kusimama mbele ya haki vile atakavyokuwa yule aliyesimamia haki wamuona ni dhaifu, lakini huwezi kusimama juu yake kabisa maadamu amesimama katika haki. Na una mfano mzuri katika tarehe ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tizama kwa mfano Ibrahim alayhi salam alisimama peke yake dhidi ya umma. Alipoyavunja yale masanamu, wakaja jamaa zake wakasema kuambizana, man fa'ala hadha bialihatina, nani aliyefanya habari hizi zote kwa miungu yetu? Innahu lamina adh-dhalimin. Tizama jawabu lao lilikuwa nini? Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Yani maneno ya kumdharau sana. Sami'na fatan yadhkuruhum, tumemsikia kijana hapa. Si hii lugha yatumika leo pia, wale vijana wale, na kama lugha ya kule kwetu sema wale vijana. Hata ukawa mzee wewe kama Sheikh Abu Hashim, hivyo hivyo utaitwa nani? Vijana. Na hii ndio raha ya sunna, unabakia kijana mpaka ufe wewe.
Wewe huzeeki. La, hii ni lugha yatumika kusudi ili kuwafunika watu macho, kama ambaye wale waliosimama na hii haki ni watu wadogo wajuzi juzi tu, sio? Haki haina umri, kwa huyu ni mdogo huyu ni mkubwa. Maadamu asimama kwenye haki basi ni mkubwa katika ile haki. Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, aitwa Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Wao wakijiona wana nini? Wana hujja, mleteni mbele za watu, watu wote washuhudie namna tutakavyomfanya. Akija Ibrahim, anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, ni wewe ndio ulifanya habari hizi kwa miungu yetu Ibrahim. Angalia hoja sahali sana ya akili tu, sababu hao hawaelewi, sio? Lakini si wana akili. Ibrahim akamwambia qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Sababu alipowavunja vunja lile shoka akalibandika kwa nani? Kwa yule mkubwa wao. Akawaambia aliyefanya hivi ni huyu mkubwa wao, hebu muulizeni kama yuwazungumza. Kisha uangalie kando, muulizeni huyu, wapate wa jamaa waambie. Wewe una jawabu gani? Maneno sahali tu, aliyefanya habari hizi zote ni huyu mkubwa. Sasa muulizeni kama wazungumza hawa. Nyi kila siku mwambiwa hamuelewi, leo mmefanyiwa na mfano, muulizeni. Allah sema faraja'u ila anfusihim, wakajirudi nafsi zao. Faqalu innakum antumudh dhalimun. Ndani ya nafsi zao walikuwa wajua kuwa wao ndio madhalim, si Ibrahim. Allah hapo pasema thumma nukisu ala ruusihim. Ona mtu wa batil ni kama amegeuzwa kichwa chini maguu juu. Nukisu ala ruusihim, kwa washajua kuwa Ibrahim amesimama katika haki. Sasa tufanyeje? Ikawa ni kutumia ubabe tu. Harriquhu wansuru aliyatakum in kuntum fa'ilin, tumchomeni tu. Lakini kihoja waliweza kusimama? La. Na mfano kama huu kwa mitume wengi. Kwa hivyo haki haiangalii kuwa alisimama nao ni mtu mmoja au wawili, maadamu ni haki basi Allah atainusuru. Kwa ndio hapa Sheikh Al-Fauzan sema qadhaifu al-haqi tudammiru al-batil mahma kan, vile batil itakavyokuwa, makombora yakija ya haki yatavunja tu ile batil, batil itavunjika. Na wale wanaopenda haki wataikubali ile haki na waifuate. Na pia si hoja wawe wengi, la la la. So kuna baadhi ya watu mpaka leo hoja zao ni kuwa lakini watu wengi hawa, watu wengi hawa, sijui kama wasoma Quran wakasoma aya walakinna akthara an-nasi la ya'lamun wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah walakinna aktharahum yajhalun. Wengi katika watu hawajui. Na katika hii Quran soma wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache ndio wenye kumshukuru Allah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wama amana ma'ahu illa qalil. Allah ameusifu uchache katika kitabu chake mwanzo mpaka mwisho, ukisoma ule uchache umesifiwa, na ule wingi katika batil Allah subhanahu wa ta'ala ameusimanga. Hata Makuraish pia walisema, Allah alisema am yaquluna nahnu jami'un muntasir, wajiona wao wako makundi makubwa, yani watashinda. Allah sema sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur. Na hii ni ahadi Allah ameitoa Mtume salama akiwa Makka, sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur. Hilo kundi lao waliona kubwa hilo litashindwa vita vya Badr sasa, kisha watakimbia hao, sababu walisimama katika nini? Katika batil. Wa maadamu uko katika haki wewe usiwe na wasiwasi. Ndio hapa akasema Imam al-Mujaddid, wal-'ammi min al-muwahhidin yaghlibu alfan min ulama'i haula'i al-mushrikin. Allahu akbar. Ami, mtu wa kawaida tu ambaye si talib ilm wala si katika maulama, ami, mtu wa kawaida tu, Katika watu wa tauhid, yaghlibu alfan min ulamai haulai almushrikin, aweza kuwashinda kwa hoja 1000 katika wanaovyuoni wa washirikina wale. Mtu mmoja tu katika awamu. Qala ta'ala wa inna jundana lahumul ghalibun. Hii ni ahadi ya Allah. Jeshi letu bwana ndio shindi, hakuna anayeweza kuliangusha. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Maadamu amesimama katika tauhid na katika haki, basi aweza kuwa ami akamtia kisunzi yule wanayemuita mwana wa chuoni katika wale washirikina. Shekhe bwana, shekhe apiga ramli kweli kweli, piga mabao, apiga wenyewe washasema bwana tutawasomea Albadiri. Hawa mawahabi mmoja sema hivyo, tutawasomea Albadiri, Albajoto pia soma. Wacha Albaridi, Albadiri, Albajoto pia soma, haifanyi chochote kwetu hiyo. Ani acheni mimi tu. Wewe unaona machezo hii dini, watangaza ushirikina wako mbele za watu. Mwajua Albadiri huwa wataka msaada kwa wale waliopigana vita vya Badr katika malaika na masahaba wale, yani shirki. Mtu azungumza ushirikina wake mbele za watu, takufunga mkojo, takunwa madafu, tapoa. Huu upuzi huu ndio mwatishiana nao watu hivi. Yani mambo ya kipuzi kipuzi yatotishiana nao watu, na kuna watu waamini bwana. Subhanallah. Eti mtu atishia ahli sunna kuwa hawa watu matata matata. Si matata, kwa sababu kila unachokifanya hawa watu wakieleza mbele ya umma kuwa ni batil, wajulikana kwenye batil. Hili jamaa limesikia dhiki sana. Sasa mpaka mtu, nimeona clip mmoja zungumza, mimi nitawapigia kisomo cha Albadiri. Hayo mambo ya zamani tukiishi majengo kule, tukusomea Albadiri na wengine Albaridi, ndio kasema Albajoto pia soma, haisaidii chochote, bali waingia katika shirk akbar itakayokutoa katika Uislamu. Ndio maana nikamwambia hawa msiwaone wengine makhurafi hao, ona shekhe gani mpigaji ramli bwana, tatuambia nini bwana, tuwajua wengi mpigaji ramli nyinyi, waganga wachawi, mimi nitamfunga sijui nitamfanya, wafanya vipi ya mambo? Si ushetani tuna uchawi mnaofanya bwana. Wao wako katika wao mambo kama kwambia elimu ya falaki. Falaki ndio nini? Sitokwambia elimu ya Quran na Sunna, tuambia falaki. Falaki kitu gani? Nyinyi muelekeza umma katika nini? Kwa utaona hawa waganga hao ndio mashekhe hao. Mtu mushrik ndio ambaye huyu alama fulani, kimkenda kwake kupeleka kwenye ushirikina wal iyadhu billah. Yale mambo ambayo hata mtu ami wa kawaida yajua kuwa hili halifai, wao walifanya, ya kudai kujua ghaib, ya kudai mambo ukuhani na nini, wafanya sahara. Sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kumzungumzia huwa ami min almuwahhidin ambaye aweza kuwashinda wanaovioni 1000 katika hawa mabwana wakubwa ambao hunyanyuliwa akaekwa juu mtu, kumbe si chochote, ni makoti tu makubwa makubwa na vilemba vikubwa, lakini hamna kitu. Maadamu umesimama kwenye batil utaanguka, huwezi kusimama ukadumu katika batil uliokuwa nayo. Kitakachodumu ni haki peke yake, ndio itakayobakia. Qul jaa al-haqq wama yubdi'u al-batilu wama yu'id. Kwa itakayobakia ni haki peke yake. Wallahu al-musta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.